Katika video iliyopita tulipata kuona aina maskini ambao hata wapambane vipi hawawezi kufanikiwa. Na leo hii nipo kufunguka na wewe aina ya maskini wanaofanikiwaga sana. Tuanze na aina ya kwanza. Maskini wenye uchungu na maumivu, wenye kuchukizwa mno na maisha wanayoishi. Kila wakiwaza maumivu wapitiayo huwapa nguvu ya kupambana zaidi ili kubadilisha maisha yao. Lile kukataliwa, kufedheheshwa, magonjwa, kulala bila kula na kila aina ya mateso huwabadilisha, huwafanya wazidi kuchukia umaskini. Aina ya pili, wenye malengo. Maskini wenye malengo hawa hujua nini wanachokipambania, ni wavumilivu mno. Kuwa na malengo ni kujua mwelekeo wa maisha yako. Huwezi kushindana na mtu mwenye malengo, maana wana imani sana. Aina tatu wa maskini wanaofanikiwaga sana ni watafutaji. Hawa hujaribu kila njia na kila itwapo leo huitafuta riziki yao. Hawachoki, ni wapambanaji wa kweli. Mkaa bure sio sawa na mtembea bure, na atafutaye juani hulia kivulini, walisemaga wahenga. Aina ya nne ni maskini wenye matamanio. Maskini hawa wenye matamanio makubwa mara zote huota mambo makubwa, hutamani kuwa bonge la mtu katika watu, hutamani hajulikane. Matamanio yake humnyima kutulia mpaka atakapofanikiwa. Na hizi zilikuwa aina ya maskini ambao wanafanikiwaga sana na kupata mafanikio makubwa mno. Ndio miongoni mwa mastaa wakubwa leo hii, wafanyabiashara wakubwa, watangazaji wakubwa. Kama una hata moja ya sifa hizi, naona kitu ndani yako, hakika utafika mbali unapohitajika kufika. Kumbuka usali. Na hii ni Funguka na Mimi TV. Tukutane kwenye video zinazofuata, kuna mengi ya kufunguka na wewe.